Pressure, anatuliza pressure ya timu. Ni mchezaji ambaye yuko very quick, yuko haraka na maamuzi, lakini kuna kupoka mpira, interception ni mzuri. Niseme tu Lamecklawi asije kabisa. Hatuna haja ya Lamecklawi. Hatuna haja ya Lamecklawi. Atacheza wapi? Atacheza kwa nani? Lamecklawi atacheza kwa nani? Kwa Simba hii ya Hamza. Bado Chamou Karaboue yuko nje.
Hakuna mechi ambayo itahitaji nyie kuwa na mabeki watatu.
Nakwambiaje, kwa Simba hii tunamtaka nani? Chamou Karaboue yuko bench. Ndani yupo mtoto mdogo ana miaka 12 hajabalehe. Anaitwa Abdulrazak Hamza. Hatari. Huyo center back wa kimataifa international, huyo balaa. Huyo Hamza hatari. Control temper. Ana control temper. Yaani Abdulrazak Hamza anakupa work rate ya wachezaji watatu mpaka wanne. Lamecklawi wa nini? Bado nje kwa Chamou Karaboue. Wanapea vizuri na Che Malone Fondoh. Wanatumana vizuri. Mmoja anapanda, mmoja anarudi. Leo umeona namna ambavyo Musa Kamara amekaa muda wote ni kama vile alikuwa kwenye kitchen party au alikuwa kwenye harusi anafanya sherehe. Sikumbuki labda mpira mingapi, labda mpira miwili au mitatu peke yake. Unaelewa vizuri? Maana yake tumecheza vizuri sana. Na sisi MVP tushamtangaza ni Jean Charles Ahoua, kiungo bora wa msimu Dibra Fernandes Mavambo.
Dr. Mo, kikosi na kwa namna ambavyo umekitazama, unaona kinaashiria nini kuelekea michezo ya kimataifa ikiwa zimesalia timu mbili kutoka nchini Tanzania?
Kimataifa tunakwenda kupambana na Al Hilal ya Tripoli ya pale nchini Libya. Ukiangalia sio timu ya kuibeza, ni timu nzuri ambayo wamewatoa wahamiaji kwa aggregate ya bao 5-1. Timu bora sana. Hatuidharau timu. Na baada ya mechi yetu ya inayofuata ya ligi kuu, tutajikita nguvu zote kimataifa. Na kwa uzoefu ambao tunao, tuna imani kwa kikosi hichi, kwa namna ambavyo tunatoa dozi hii kutwa mara tatu kitaalamu TDS kitaalamu kutwa mara tatu, dozi hii tunatoa kama dozi ya UTI. Maana yake tunaweka mzimu mkubwa kwamba mchezo unaofuata dhidi ya Al Hilal Tripoli ya Libya kwenye ligi ya shirikisho barani Afrika tutafanya vizuri na tutaqualify kwenda kwenye group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa namna ambavyo umetazama kikosi chako, unatamani tarehe 10 mwezi wa 10 ufike haraka?
Natamani ingekuwa kesho. Umeona timu tumemaliza mchezo hapa, wachezaji wameendelea na mazoezi. Wanafanya mazoezi masaa 5 mengine. Yaani sasa hivi wako pale pale wanafanya mazoezi. Mechi imeisha, wachezaji wanafanya mazoezi. Ndicho kitu ambacho kama kikosa fitness, body build up, yaani kutengeneza mwili, kuandaa na mazingira magumu, ndio kitu ambacho wachezaji wa Simba wengi msimu uliopita tulikuwa tunakosa. Wachezaji wa sasa hivi wana fitness level ya hali ya juu sana. Ile tunazungumzia footwork, ball balance, ball technical ya hali ya juu sana. Kwa msingi tuko vizuri, tunafurahi, tumepata matokeo. Wana Simba tuinge mkono timu yetu, tuna timu bora, tuombee Mungu na walioko majeruhi wapate wapone haraka ili tuendelee kutoa dozi kama kawaida.
Sawa, Dokta, msimu uliopita mlianza hivi kwa ushindi kwenye michezo kadhaa ya mwanzo, lakini baadaye timu ikaonekana kushuka down. Msimu huu umekitazama kikosi kwenye michezo ya pre-season, umetazama ngao ya hisani na unatazama michezo miwili ya ligi kuu. Unaamini eneo lipi kiufundi ambalo Simba mmekuwa bora zaidi msimu huu tofauti na msimu uliopita?
Kwanza eneo la ushambuliaji limezalisha magoli mengi. Mechi mbili tumezalisha magoli 7, maana yake tuko bora sana kwenye eneo la ushambuliaji. Mechi mbili tumezalisha magoli 7. Hakuna timu yoyote ambayo imecheza ligi kuu imeshinda magoli mengi zaidi yetu sisi. Tunakaa kileleni kwa pointi 6 na magoli 7. Maana yake idara ya ushambuliaji kama ambavyo mwalimu alisema iongezewe maboresho, inaongozwa na Steven Desse Mukwala, imeboreka kwa kiwango kikubwa sana. Tofauti na msimu uliopita tulikuwa tunatengeneza nafasi nyingi hatuzitumii, lakini sasa hivi tunatengeneza nafasi nyingi tunazitumia. Leo nafasi tumetengeneza 3, kipindi cha kwanza tumetumia nafasi 1. Umeona kipindi cha pili tumetengeneza nafasi 4, tumetumia nafasi 3. Maana yake kadri tunavyozidi kwenda nafasi ambazo tunatengeneza tunazitumia iwezavyo na kupata mabao.
Sawa, wakati mnatumia nafasi iwezavyo, anafunga bao Jean Charles ambaye alizungumzwa sana wiki iliyopita, lakini pia Steve Desse ana unlock season yake kwa bao lake la kwanza. Inaweza kuwa ni mwanzo mzuri kwao ama bado ni wachezaji wa kati kama watu walivyokuwa wanasema?
Jean Charles Ahoua, hiyo ni brain footballer.
Wakati Mwenyezi Mungu anamuumba Jean Charles Ahoua, alikuwa hana kazi yote nyingine ya kufanya. Wakati anatengeneza ubongo wake, ubongo wa Jean Charles Ahoua, hasa ubongo wa maamuzi, ubongo wa mbele na wa nyuma, alikuwa hana shughuli yote ya kufanya. Maana yake ile fastness and brain reaction ya Jean Charles Ahoua, very fantastic. Angalia ambapo amefungua defense, amedribble mara mbili, akafungua defense, akachungulia tundu far post, akafunga bonge moja la goal. What a player, what a goal. Jean Charles Ahoua leo amekuwa man of the match. Sio tu atakuwa man of the match, huyu ndio most valuable player, ndio MVP wa NBC Premier League msimu huu wa mwaka 2024-25. Amini haya nakwambia. Angalia, huyu ni really talented player, ni kipaji ambacho kinatembea. Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye amecheza AFCON mwaka 2024 mwaka huu pale Abidjan akiwa na Ivory Coast na timu yake ikachukua ubingwa AFCON. Sio mchezaji fara, ni bonge moja mchezaji. Angalia receiving balls, namna ambavyo ana receive mpira, dribbling rate yake, namna ambavyo anakokota, namna ambavyo anaifungua defense, namna ambavyo anapiga pass. Sikumbuki ni muda gani anapoteza pass. Pasi ambazo anapiga leo ni pasi 184 za kwake peke yake. 184 na zote zimefika, complete pass, accurate pass.
Hizo zilizokamilika hizo.
Kwa hiyo ni good passer, ni mpigaji pasi mzuri, ni mfungaji mzuri, anaweza kupiga mipira mbali na umeona leo imekuwa rahisi kuifungua defense ya hapa Fountain Gate na kupata magoli mazuri. Steven Desse Mukwala goli yake ya kwanza tumewimba uwanja mzima, Mukwala, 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 Mukwala. Maana yake amewaambia watu, mimi sio kiraza, nimetoka Asante Kotoko, nilikuwa nacheza, nilikuwa most valuable player, nilikuwa ndio MVP, ndio mfungaji bora, haiwezi kunishinda ligi ya Tanzania. Na umeona ameanza makali yake kuonesha, kafunga goli bora sana, goli zuri ambalo linamrejeshea confidence, na tunatumaini michezo inayofuata atafunga sana.
Sawa, jana andiko la waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kuhusu Yusuf Kagoma ulilisoma na niliona comments yako. Aliwaomba Yanga Afrika wachane na kesi, na leo kwa mara kwanza tumemuona Yusuf kwenye mchezo wa pili wa Simba wa ligi kuu akiingia kipindi cha pili. Performance yake, lakini nini ambacho unaweza kumwambia waziri?
Ni jambo jema kutumia busara na hekima kumaliza utata ambao unakuwa katika masuala ya kimkataba, hasa kwenye transfer zone kama hizi. Hekima na busara huwa wakati mwingine zinaamua maamuzi ambayo ni sahihi. Niliona andiko lake naye alinijibu inbox, Mwigulu Nchemba alinijibu akaniambia kazi iendelee. Nikamwambia poa, tunashukuru kwa hicho ambacho kimetokea. Mchezaji ni wa kwetu, leo umeona ameingia, muda ambao amecheza ametembea kilomita 6.4, muda ambao amekimbia ameingia, lakini pasi ambazo amepiga zilikuwa pasi ambazo zimefika pasi 38, lakini dribbling rate yake ilikuwa 9 kwa 10, performance wise ilikuwa 10 kwa 10, clearance kuna eneo katikati, maana yake kuna mid block ameclear mipira mitano ambayo obvious ingeleta madhara kwenye eneo letu. Huyo ndio Yusufu Kagoma ni mzuri kwenye kufanya quick turning, lakini pia kuna kufanya transition to attacking, lakini pia kuna kufanya transition to defensive, namna ambavyo anatengeneza umbo nzuri wakati timu ikiwa haina mpira. Umeona timu ikinyang'anya mpira anavyo react haraka kurudi nyuma kuzuia mashimo ambayo alikuwa ameacha. Ni mchezaji ambaye tumepata na tuna imani anatusaidia sana.
Mimi nikushukuru sana.
Kila la heri.
Asante. Naam, bwana.